Diamond ni professional, hakushuka wala kuingia kwa tent. Umeona alivyoona zile vurugu vurugu, hakutoa hiyo chance maze. Yani uongozi ya Diamond mi naicongratulate tu sana, yani akina Salamu hao akina hao, yani uongozi yake yote waliokuja nayo pale, unaget. Si unamjua pia Salamu vile yako, Salamu hataki masiara, so wakahamia hiyo side Diamond ameenda, wakazuia hapo, wakaleta fujo kipindi Rayvanny ana perform maze, umeona? So kipindi Rayvanny ana perform, mbogi ya Willy Paul ikaanza kuita hiyo poze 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 poze. He, si hata wakacause attention ya mafans wengine wakaona okay, we are Kenyans, na walikuwa wajui nini inaendelea, acha tu follow hiyo sauti. So hiyo crowd nayo ikaanza poze poze, tunataka poze poze, kipindi Diamond anataka kuingia kwa stage. Zuchu mwenyewe amefanywa fujo, akabidi aperform nyimbo kadhaa akaondoka, the same to Rayvanny. So yeye alivyoona Diamond anataka kuingia, ndio fujo ikaanza hapo, poze poze poze. Hiyo ni mbogi yake, but audience ikakuwa nayo ikaona okay, we are Kenyan, akaanza kuita hiyo poze poze poze, but unajua.
Anyways, yes. So huyo ni 10 Balls anaizungumzia kuhusiana na hii issue ambayo iliendelea, na hiyo ni kwa ufupi tu. Well, amepost kwenye Instagram pia.